Linazungumzwa katika baadhi ya matukio yaliyotokea. Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Abul Jahmi. Huyu bwana anasema kuna siku nilikesha usiku nafikiri na kutafakari ni njia gani nitaitumia mimi ili nimkasirishe tu Muawiya. Abul Jahma anakesha usiku apate usingizi, anatafuta mbinu za kumharij Muawiya ibn Abi Sufyan. Anasema nimelala asubuhi, nikamwamkia, nikamraukia, nimeshapata njia ya kumfanya aghadhibike na kukasirika. Akaingia akamwita, sikiliza alivyomwita, yabna Hind. Kamwita kwa jina la mamake, kama kamnasibisha kwa mama, yani ndo mwanzo wa kutaka kumtia jekejeke katika moyo wake akasirike. Yabna Hind, wewe mwana wa Hind. Mamake Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu akiitwa Hind. Anasema lau raaita ummak au raaitu ummak, nilimuona mama yako Muawiya, wa hiya shabatun nahid, enzi zake alipokuwa mrembo kigori, mtoto mdogo mchanga. Huyu jamaa katafuta mbinu, kaona Muawiya nikimtajia mamake lazima hasira zitakuwa karibu. Na kwa kweli katika hii dunia mama ni kitu kingine, na si Muawiya tu, mtu yoyote ukianza kumtajia tajia mamake unaweza ukakatwa kichwa. Tena umtaje kwa vitu ambavyo havina maana, atakushughulikia. Sio Muawiya tu. Basi akamwambia raaitu ummaka wa hiya shabba, nilimwona mamako akiwa mrembo mdogo, yani msichana kigori. Wa ana yaumaha, na mimi hapa siku hizo shabun kad kharaja lilfujur, nilivyokutana naye mama yako na mimi siku hizo nilikuwa kijana, damu inanichemka. Tena nilikuwa nimetoka natafuta ubaya, uovu, natafuta wanawake, nikamwona mamako amepambika, mrembo mzuri, akazungumza ya kuzungumza kuhusu habari ya uovu na ubaya, lengo amtetemeshe na kumkazirisha Muawiya. Ungeniona siku hizo nilivyokuwa na muapproach mama yako, mimi ni kijana na yeye ni kijana. Muawiya akamkatiza akamwambia, ama wallahi lau annaka nakahtaha lawajadtaha hasanan karima. Abu Jahmi, wallahi ungepata fursa ya kumuoa mama yangu, sifa ungeipata hasanan, aliyejitunza vizuri na kujiheshimu, karima, tena mkarimu. Wa anta ahlun lidhalika, hukubahatika tu kumuoa mama, lakini ungemuoa ungempata mwenye sifa mbili hizi, mwanamke mzuri aliyejichunga na kujiheshimu, aliyekarimu. Yule bwana kuambiwa maneno yale yale, malengo yake yote akaona hayakuwa. Badala ya mtu kughadhibika, na anambia ungemuoa mama ungestarehe, nikaha ya kisawasawa ya kikweli, ungempata hasanatan karimatan, hasanan karima, lakini ndio hiyo haikuwa. Yule bwana akaanza kumbusu Muawiya kwa kuona kwamba Amekuwa mvumilivu na kifua kipana, hata badala ya kughadhibika kwa kutajiwa mamake, yeye amesema bilaks. Kisha akamchukua tena. Wakati huo Muawiya ni kiongozi, unajua ingelikuwa ndo zama zile hajafika pale, ingekuwa tunazungumza mwenyewe, lakini ndio kisha kuwa kiongozi, watu wanamuita Amiri al-Mu'minin, unamwambia maneno haya. Unajua kiongozi huwa ana mambo yake, ana heshima yake, dignity zake. Sasa akamchukua Muawiya, akamkamata mkono wa Abul Jahm, kaingia naye ofisini kwake, chumbani kwake, akamweka kitako, akamwambia ya Abul Jahm, sasa anamuhusia sasa, iyaka wa mughadhabata almuluk. Abul Jahmi, we nakuhusia na jambo hili la kuwaudhi na kuwakera na kuwaghadhibisha wafalme na viongozi, na kuhusia sana usipende tabia hii ya kuchochea chochea, kutafuta hasira za viongozi. Fa innal muluka yaghdhabuna kama yaghdabu sibyan, kwa sababu viongozi yani wafalme wana hasira kama hasira za watoto. Wayabtishuna kama yabtishu al-asad, na wafalme wakiamua kutandika mtu humtandika kama vile simba anavyotandika vile vinyama vidogo vidogo. Kisha akasema, hebu leteni dirham 30,000. Zikachukuliwa 30,000 dirham, akapewa, akamwambia nenda, lakini huu wasia uchukue, usiwaghadhibishe viongozi, usiwaghadhibishe wafalme. Hao wanakasirika kama wanavyokasirika watoto. Yani ule uongozi wake na ufalme wake ni jambo kubwa sana kwake. Unapomapproach na kuzungumza naye, ukizungumza naye kwa kumdhalilisha, ina maana unamdhalilisha mbele ya wale wote anaowaongoza, unamtukana amama mar'a wa masma, mbele ya macho na masikio ya wale wote wanao. Ni jambo kubwa sana, ni kitu kikubwa mno. Unamvua nguo mbele ya wengi, wale wote ni kama watoto wake. Unamvua nguo mbele ya watoto, unamdhalilisha. Unajua mtu kumdhalilisha mkiwa wewe na yeye haijambo, hakuna aliyeniona nilivyodhalilika, lakini mbele ya mamlaka yote inasikia, inaona, anamwambia chunga sana hiki. Leo umempata Muawiya ana kifua kipana, kesho utawapata wafalme ambao idha qala faal, akisema kitu nitafanya anafanya kweli. Sasa iyaka wa mughadhabata almuluk, jiepushe sana, ihdhar na kuwakasirisha wafalme. Fa innahum yaghdhabuna kama yaghdabu sibya, vile watoto maanake kuna vitu vingine vidogo watoto wanakasirika navyo, ndivyo wafalme wanavyokasirika mara nyingine, kwa sababu ya ule ufalme wao ulivyowaathir. Lakini wakiamua kushoot na kukick na kupanchi mtu ni kama simba. Hii ndio tunaiita saatu sadr. Muawiya alikuwa nayo hii, lakini la zaidi watu wakawa wanauzungumza huu ujasiri wa kuweza kumeza baadhi ya vitu vizito na kifua kuwa kipana, mpaka katika vibaraza ikawa inazungumza watu wanasema, inna Muawiyata la yaghdabu,